Haonga, atafuatiwa na Mheshimiwa Susan Kolimba. Mheshimiwa Ally Saleh ajiandae.
Mheshimiwa Haonga hayupo. Do I proceed?
Sure.
Thank you. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kama walivyosema watu kwamba huu mswada umekuja kwa dharura, lakini sikubaliana na wengi wanaosema kwamba hakuna madhara ya dharura. Kuna madhara ya dharura kwa sababu hatukupata muda wa umakini wa kuupitia, lakini hata hapa msemaji wa mwisho Mheshimiwa Esther alimalizia kwa kuuliza swali, kwa nini hajui kama ukiwa wewe ni owner huwezi kupata leseni? Lakini kwa bahati mbaya wadau wa eneo hili hatukumpata hata mmoja. Kwa hivyo anayesema kwamba kanuni inasema kwamba hata bila wadau tunaweza kuendelea, madhara yake ndo kama haya, hatupati mawazo ya kutuchangia ili tuweze kufanya maamuzi. Lakini pili, dharura hii baada ya kufikiri mimi naona imekuja kwa sababu moja muhimu, ni kwa sababu IMF na World Bank walikuja kuchangia hapa kwenye mswada wa takwimu, na dharura ile ikaonekana. Hata mwanasheria mkuu alituambia kwenye kamati kwamba ilibidi wa withdraw the whole part ya statistics wakaiandike upya, ambayo sasa imekuja a better version baada ya kuwasikiliza IMF na World Bank. Kwa hivyo nahisi hiyo ndio ilikuwa dharura moja hiyo, kwa sababu tulikuwa tumefika pale tumekwama, na ilikuwa lazima hawa watu tuzungumze nao, na wamekuja na kuna slight improvement ya sehemu ya statistics. Mimi nitachangia sehemu mbili tatu. Kwanza ni kwenye copyright na neighboring right. Eneo hili nimefurahi kwamba sasa imekaziwa kidogo kwenye watu wanaofanya piracy, ingawa kama kambi ilivyosema hii sheria imetungwa wakati sera bado iko kwenye cabinet. Wengine tulikuwa tunafikiri kwamba sera ifanyiwe kazi halafu tuje na a more comprehensive law ya copyright na neighboring rights. Lakini wameweka hapa namna ya kudhibiti hizi na faini, mimi naziunga mkono na kubaliana nayo, tutabaki kwenye utekelezaji. Lakini la pili, kwenye neighboring rights wamezungumza habari ya resale. Resale imewekwa hapa kama kupachikwa tu, hakuna umuhimu wa kuonekana hiyo resale hiyo tutailinda vipi ambayo iko nje ya nchi. Katika kamati, katika kitu ambacho tulikuwa tunalilia kikubwa ni kwamba serikali namna presentation yake ya kuleta sheria ni outdated. Ni outdated kwa sababu wanakuja madhumuni sijui na malengo very shallow, I'm sorry to say, haina taarifa ya kutosha. Wabunge hata katika dhana mpya hatupitishwi through tukaona kwamba dhana mpya zinafanya kazi vipi. Unasema unataka kulinda haki ya Mtanzania kuhusu resale, lakini hujamwezesha mbunge wako ajue duniani wanafanyaje resale. Imezungumza habari ya kinyago tuseme, lakini kuilinda haki yako huko duniani imefanya vipi na best practices ziko vipi? Kuna makosa mengi ya best practices ambazo tumeshindwa kuyafanya. Nikaenda kwenye film, nilipiga kelele sana ya kukosa best practices na ya kukosa taarifa za kutosha katika maeneo haya. Namna gani utamwezesha mtu wa Hollywood akuachie raw footage? Wapi inafanyika mtu akuachie raw footage hata kama ni copy, atajuaje usalama wake? Lakini la pili nilitaka best practice nyingine kwamba ati ukishamalizana naye akiendelea kupata faida na wewe unapata faida katika filamu yake. Yaani kaja hapa umemtoza kila kitu, bado wewe unataka uendelee kupata faida katika anapouza filamu. Wapi inafanyika and how best can we protect our country katika eneo hilo? Lakini pia serikali haikuja na maelezo ya kutosha kutuambia ati baada ya kwisha kulipana kila kitu, wewe una haki ya copyright yake yeye uweze kuwa unaitumia kwa kumega vipande unavyoona vitamu uvitumie kwa ajili ya matangazo, wakati wewe ushamalizana naye. Wapi wengine wanaruhusu ili na sisi tuweze kujiridhisha? Serikali haikuja na maelezo ya wapi hilo linaweza kutekelezeka. Jengine baada ya miaka 5 akasajiliwa tena upya, lakini bado kuna utata katika hili. Sasa chengine ni suala la takwimu. Eneo hili lina improvement ndogo kidogo, na hoja hapa kubwa ilikuwa uhuru wa kutoa takwimu kwa mtu yoyote.
Bila ya NBS, ili NBS kwa sababu ya statistics katika dunia nzima, na pengine vimeimprove kidogo. Kwa mfano sheria sasa ina, lakini pia tumejaribu kuweka international standards na national zisiende kinyume sana na international standards, kwa sababu kama sayansi ina vigezo vile vile popote pale ambapo unaweza kuvitumia kama social science. Lakini chingine katika hapo ni namna ambavyo sasa hivi mtu yoyote anaruhusiwa kutoa takwimu na NBS watakuwa na haki au ya fursa ya kujibu takwimu hizo, itakuwa inatizama kama au hazitimiza masharti ya kisayansi. Kwa hiyo inawezekana ya kisayansi ukatoa matokeo ambayo na serikali ni yetu sote, na tunataka kutengeneza mazingira ili kwanza tusirudi tena hapa kutengeneza sheria hii, lakini pili tutengeneze mazingira ili wawekezaji, tunasema tunataka Tanzania viwanda, tunataka Tanzania ambayo ina wawekezaji, tutengeneze sheria ambazo zitakuwa friendly kwa wawekezaji, na hicho tunachopigania. Kwa mfano kuhusu sheria ya filamu nimesema tunataka international standards ili tuweze kuona Bollywood wanafanya nini, Hollywood wanafanya nini, nchi nyingine zinafanya nini. Tumekuwa tukiambiwa kwa maneno tu pale kwamba nchi hizi zipo, nchi hizi zipo, hatukuweza kuona. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa pia nishauri serikali katika hili kwamba unakuwa na generation mpya wabunge ambao wanahoji sasa, wabunge ambao wanaweza ku Google, wanaweza kufanya utafiti, wakafanya kitu gani. Kwa hivyo serikali ibadilike katika mtazamo wake, namna ya kuleta miswada ije na taarifa za kutosha ili iweze kutusaidia. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Na